Kabla ya kwenda kwa Babu, tulikuwa tunazungumza hapa na wageni ndani ya studio. Tulikuwa na mgeni mmoja ambaye tayari ameshaondoka, lakini nimebakia na Kellen Njagi ambaye ni mwathiriwa. Yeye ameathirika kwa namna moja kuhusiana na hizi dhulma za kijinsia. Hapa sasa kuna wageni wengine wawili, sura mpya hizi zimeungana nasi. Tuna Alberta Wambua ambaye ni, umeniambia cheo chako ni gani katika hospitali ya Nairobi?
Executive Director GVRC.
Haya, mkurugenzi mkuu katika kitengo cha GVRC kinachohusiana na dhulma za kijinsia katika hospitali ya Nairobi Women's, na pia tunaye mwanasheria hapa ambaye anashughulika na nadhani hili ni shirika ama ni ambalo mmeliunga linajiita Equality Now.
Ndio, ni shirika ambalo linahudumia wanawake na wasichana ambao wamedhulumiwa.
Okay, sawa sawa. Nitakuja kwako sasa Alberta, manake watu wakisikia vita ama dhulma za kijinsia wanajua waathiriwa wengi wanapelekwa katika hospitali hii ya Nairobi Women's. Pengine tupatie takwimu, wanaoletwa pale ni wanawake wa kiwango gani, ni wa umri gani, na mara nyingi wameletwa wakiwa wameathirika vipi?
Katika hospitali za GVRC Nairobi Women's ziko hospitali 7. Kwa mwaka tuna tibu takriban waathiriwa 4,000. Wakati hakuna vita, wakati tuko salama, hakuna elections, hakuna chochote, kuko salama, around 4,000. Asilimia 54 wanakuanga wanawake, asilimia 35 wanakuanga wasichana. Wakikuja umri zao, tushaipata watoto wenye wametoka tu kuzaliwa, wamezaliwa, wamezikwa wakiwa hai ama wametupwa kwa choo ya shimo, pit latrines. But asilimia 76 ya waathiriwa wote wenye tunaona wanakuanga wamenajisiwa, sexual violence. Na yule mdogo kabisa alikuwa msichana wa mwezi mmoja
Msichana wa mwezi mmoja amefanywaje?
amenajisiwa. And the oldest alikuwa kama miaka 105 years. Lakini hii katika huu mwaka zetu zinaanza April to June, tumekuwa na mama ambaye alikuwa amenajisiwa na mjukuu wake, au mama mwenyewe alikuwa miaka 77. So anakuanga kwa hali gani wakati watu wanadhulumiwa, wanaletwa pale hospitali, huwa hawakuji na injuries kidogo, zinakuanga wamedhulumiwa, yani wameumia sana, na hasa zinakuanga ni physical injuries, injuries zenye wameumia kwa mwili, because katika venye tuko tumelelewa in such a way, ama watu naishi katika jamii yetu ni kwamba ukichapwa for example, ama ukipigwa kofi unaona kama si dhulma, unaona, ama ukipitia emotional abuse ama abuse ya kisaikolojia huoni kama ni dhulma, lakini wakati umekatwa mikono ama umenajisiwa na watu wengi, yani wakati iko saa zingine hata watu tunakimbia tunaita polisi akuja andike statement because tunaona ni kama mtu atakufa, huwa wanakuja katika hiyo hali.
Kidogo Alberta, turudi nyuma. Umetuambia kuna mwathiriwa ambaye alikuwa ni mtoto wa mwezi mmoja amenajisiwa.
Yes.
Pengine kwa muktasari tu utueleze kisa hicho, mtoto huyu alikuwa amenajisiwa na nani na alikuwa ni sehemu gani alikokuwa?
So huyu mtoto alikuwa amenajisiwa na babake, baba mzazi.
Baba mzazi.
Watoto wengi hunajisiwa na watu wa familia. Mtoto hata huwa kwa aidha mtu wa familia ama jirani ama mtu wa karibu. Sana sana watoto hasa wakati wamefunga shule ndio watu wanakuwa na watoto wengi ama waathiriwa wengi, na wengi wao wanakuwa watoto wakati shule zimefungwa. Watu wengi vita vya kinyumbani, domestic violence, huo unapata ama intimate partner violence wengi zinakuwa wakati huu, wakati wa festive season for example, wakati tunakaribia Christmas ama wakati tunakaribia mwisho wa mwezi ama wakati wa mwisho wa mwezi ndio tunapata vita za kinyumbani zinakuwa zaidi wakati huo.
Judy, tukizungumza na wewe kama mwanasheria, tunajua kwamba umeshughulikia vita vingi, kesi nyingi za dhulma za kijinsia.
Ndio.
Kulingana na takwimu ambazo uko nazo, wale ambao wanakuja kwako ni watu wa aina gani?
Ni watu tofauti tofauti. Kusema ukweli, dhulma ya kijinsia haibagui. Tunapata wanawake ambao wametoka kwa sehemu za kifahari, tunapata wanawake ambao wametoka sehemu duni, hazibagui.
Huwa ni vile Albert amesema, mambo yakifika, mambo yakigonga mrama, ukikuta kama mtu ako karibu kufa ama amekatwa mikono ama amekatwa miguu. Kwa mfano tunafanya kesi kutoka Busia, tunakuta mwanamke fulani alikuwa amekatwa kichwa na shoka na alikuwa amepigwa na chupa mwanzo, alikuwa amepigwa kofi mwanzo, alikuwa amedhulumiwa kwa muda mrefu. Ikafika pale ambapo amekatwa na shoka, ndipo ambapo alikuja kwetu na alifariki kwa bahati mbaya. Hivyo basi haibagui. Kwa hivyo tunapata takwimu inatuonyesha kuwa ni kila mtu kutoka sehemu yoyote, mradi tu ni mwanamke ama ni msichana. Kwa hivyo anapata dhulma kwa njia hii. Na ubaya ni kuwa ni vile ambavyo tumelelewa ama ni tamaduni zetu, watu wakitaka kuongea sana sana kuhusu dhulma ya tuseme msichana amebakwa ama amedhulumiwa kimapenzi, vile ambavyo watu wanapenda kusema, wakienda kwenye polisi ama wakienda kupata usaidizi, watu hawapendi kuongea kuhusu mambo haya. Wananyamazisha wanawake hawa. Tukiangalia kwa mfano 2007 wakati tulikuwa na uchaguzi, wanawake ambao walidhulumiwa katika eneo tofauti tofauti, wakati walienda kuripoti katika polisi, walikuwa wanaulizwa kama wanataka kushtaki nyumba kuchomwa ama kushtaki kuwa wamebakwa. Hivyo basi wachague. Kwa hivyo kwa tamaduni zetu, kwa maoni yetu, kwa kulelewa kwetu, tunaona mambo ya kunajisiwa, mambo ya kubakwa, mambo ya migogoro nyumbani si mambo ya kuzingatiwa kwenye police station. Wanasema hii ni mambo ya kunyamaziwa ama mambo ya kuangaliwa, yatatuliwe kando.
Ama yatatuliwe kando.
So hiyo inafanya wanawake wasije mbele, wasije wakaongea, watoto wa kike wasije wakaongea mpaka mambo yanakuwa mabaya sana, ndipo ambapo tunaweza kupokea kesi hizi.
Sasa nyinyi kama shirika la Equality Now mnashughulikia vipi dhulma hizi za kijinsia?
Tunashughulikia kwa njia tatu. Njia ya kwanza, tunaangalia sheria ama vituo ambavyo havifanyi kazi, kwa maana tukichukua kesi baada ya kesi hatuwezi tatua shida. Hivyo basi tunaangalia kwa mfano kama mwanasheria anayeleta mashtaka mbele ya koti, prosecutor, kama hafanyi kazi yake, hivyo basi tunaweza peleka huyo prosecutor kotini ili kesi ziendelee. Kama kuna sheria ambazo ziko na pengo fulani ambazo zinafanya wanawake wasiweze kuja kotini ama wasiende kwenda polisi, tunapindua sheria hizi, tunaziandika upya, tunaongea na wanasheria, tunaongea na parliamentarians, tunaongea na kila mtu ambaye anahusika ili sheria hizi zipinduliwe. Maana jinsi ya pili ni huwa tunahamasisha wanawake katika eneo zote ili waweze kuelewa haki zao, waelewe wakidhulumiwa kwa njia yoyote ile, iwe shambulio la aibu, iwe kubakwa, iwe kudhulumiwa kisaikolojia, waelewe kuwa wana haki na sheria inawatetea. Hivyo basi wanaweza shtaki mambo haya, na katika police station mambo haya yasipopokelewa, tunaweza enda nao kuwasilisha mashtaka ili wasikike.
Kellen, ukiangazia yale ambayo umepitia, unadhani sisi kama wanawake tuko tayari kujitokeza kwa mapema kuweza kutaka usaidizi ama bado tuko na ile kasumba ya kuona haya tukiwa nyuma?
Kwa sasa mambo imebadilika kidogo, lakini bado kuna kazi nyingi ya kufanya ya kuwezesha wanawake kujitokeza, kwa sababu bado tuna uoga mwingi. Na kwangu nafikiria ile inafanya watu waendelee kuogofya ni kwa sababu wanaogopa process ya sheria, wanafikiria kotini ni mambo ni ngumu, ama hawajui wataenda wapi. Na kwa hivyo ile nimeona ni kwamba zile organizations zote zina deal na haya maneno ya kusaidia wanawake ambao wanaumia nyumbani ni kujitokeza na kuwaelimisha hawa wanawake kuhusu rights zao, ndio waache kuumia wakinyamazia nyumbani. Ya pili ni kwamba bado tuna yale mambo ya culture ambayo inatufanya tuogope. Tunashikilia bado mambo ya culture na tunaogopa ya kwamba nikifanya hivi nitachukuliwa mimi ni mbaya. Na tunafaa kuwaelimisha wanawake na wajue ya kwamba kuna tofauti kati ya culture ama kuna mpango, yani kuna boundary ambayo unaweza fikisha ukiwa kwa ndoa na ndio usiumie, na kwamba ukijijua we mwenyewe kutokana na elimu ya self awareness utajua kitu kama hii ikifanyika ni mbaya na ninafaa kwenda wapi. Kwa hivyo wanawake wanafaa kujua hii ikitendeka hapa ndio naweza kwenda kupata usaidizi.
Na kuongezea tu, kuhamasisha wanawake na wasichana haitoshi.
Ni lazima kuelimisha jamii nzima. Wanaume na vijana wanapaswa kuelewa kuwa haki za wanawake zikitendeka, haki zao kama wanaume hazikwishi. Hivyo basi kila mtu akipata haki, tutapata jamii ambayo itaendelea kiuchumi, itaendelea kijumla. Kwa hivyo ni muhimu kila mtu kuhamasishwa, kila mtu kuelewa kuwa kudhulumu mwanamke ni kudhulumu jamii na pia watu waelewe kuwa si lazima kusema inaweza kuwa mtoto wako ama inaweza kuwa dada yako, ni mtu kama wewe. Hivyo basi mtu kuweza kuelewa kumdhulumu mwanamke ni kudhulumu mwanadamu kama wewe. Si lazima ujihusishe naye ili uweze kuelewa uchungu wake, ni kumwelewa mwanamke kama binadamu kama wewe.
Nikija kwako Alberta, kulingana na hizi takwimu ambazo umetuambia, waathiriwa wale ambao wanakuja kwenu kutafuta matibabu, ni jambo la kuhuzunisha ikizingatiwa kwamba kampeni kama hii ambayo inafanyika sasa siku 16 na hakika haikuanza jana.
Kweli.
Lakini sisi kama taifa, kama ulimwengu, mbona bado tunajipata katika mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa miaka ya nyuma? Ni kitu gani ambacho hatukifanyi vizuri?
Kweli. Wacha nianze tarehe 23 huu mwezi, I mean mwezi wa Novemba, kulikuwa na national launch hiyo ya 16 days, ilikuwa Kilifi. So sote tukaenda Kilifi na serikali, national government pamoja na State Department ya Gender. So Kilifi ilikuwa tunaenda, alafu tunasikia kwamba 13,000, wasichana 13,000 walikuwa na mimba, wasichana wadogo, teenage children. So tukaendelea kushangaa wakati tulikuwa tunaelekea kutoka place moja kwenda ingine, kuna mkaaji wa Kilifi alikuwa ananieleza kwamba, ananiambia kila kitu yenye alikuwa ananiambia, kumaanisha wanaelewa shida zao. Kila kitu alikuwa akiniambia ndio tulikuwa tunaongea sasa hiyo wakati tulikuwa tuna launch hizo 16 days. So for example, alikuwa akiniambia mambo ya disco matanga, wale watoto kwa for 2 weeks for example wanatoka nyumbani. So bado najibu swali lako, wanatoka nyumbani, wanatoka shule, wanaenda ku disco matanga kila usiku for 2 weeks.
Na wazazi wanawaachilia kwenda.
Na wazazi pia wako huko huko pia. Alafu kuna wanajihusisha kingono, they have casual sex pale kwa ile disco ya matanga, kila mtu tu huko. Haya, so kidogo kwa akiniambia pia walimu pia wanaweka watoto mimba, wanabaka watoto, wanapata mimba. So wakati tulikuwa pale kwa ile national launch, so kila mtu, serikali, administrative, I mean, administrative police, wale wa DC, kila mtu mwenye anahusika, wote walikuwa wanashangaa wafanye nini. So by the time watoto walikuwa wapate mimba, hizi ni vitu, kitu najaribu kusema ni vitu zinafanyika katika jamii, lakini kila mtu afanyi jukumu lake. For example, au 13,000 wasichana 13,000 walipata mimba, kuna wengine wengi walikuwa wamebakwa, ni vile tu wakupata mimba, so the number is higher. All along tunajua ule mwalimu ndio aliweka huyu mimba, ule bodaboda ndio aliweka huyu mimba, lakini hakuna kitu tunafanya. I mean, there's no, hakuna mikakati, I mean, stringent measures. Na wakati alikuwa akiongea akisema kwamba na pia Kellen wakiongea wakisema na Judy wakisema kwamba ni wanawake tu, si wote wanakuja wanafuatilia kisheria. Pali nafanya kazi, asilimia tu 15 wale wanawake wanakuja ama wale watoto wanakuja ndio wanafuatilia kisheria. So
Sasa nyinyi kama JVRC munafanya nini? Mutakaa tu musubiri waathiriwa walete kwenu muwatibu, ama pengine kuna mikakati na mipango ambayo mnafanya kuhamasisha watu ili watu waweze kujua haki zao?
ndio hiyo sasa. So a part of kuhamasisha, pia tunafanya kazi na sekta tofauti, hiyo interior, Ministry of Interior, organizations kama Equality Now, hili sasa ndio tuweze kuprovide hawa wanawake ama hawa waathiriwa na jinsi wanaweza access justice, because kila mtu akipata sheria ikifanya kazi, watu wataona nikirepu mtu, there are consequences to it, so it's going to stop because sheria iko lakini haifuatiliwi, watu wa report, environment haiko conducive.
Sawa sawa, tutarejea muda usiokuwa mrefu.